Sio mbaya kwako wewe mwanamke kutumia folic acid, kutumia letrozole ama clomiphene ili ziweze kukusaidia kupata ujauzito. Nimekuwa nikikutana na kesi za wanawake wengi wameweza kutumia hizi dawa ili waweze kupata ujauzito, lakini wanashindwa kugundua kwamba wana matatizo yao ambayo yanasababisha wao washindwe kubeba ujauzito ilhali wameshatumia hizo dawa. Kwanza napenda kukwambia kwamba makundi yafuatayo ninayotaja ya wanawake, hata wakitumia hizo dawa hata iweje, hawawezi kushika ujauzito. Kundi la kwanza ni kwa mwanamke mwenye maambukizi katika mirija yake ya uzazi. Ukiwa na maambukizi katika mirija yako ya uzazi, mirija inakuwa imeziba, hata unaposhiriki tendo mbegu za kiume zinashindwa kuingia vizuri, hivyo huwezi kushika mimba hata utumie hizo dawa. Lakini kundi la wanawake wa pili ni mwanamke au ni wanawake wenye matatizo ya uvimbe kwenye mayai, yani ovarian cyst. Ukiwa na uvimbe kwenye mayai, hata ukishiriki tendo la ndoa, mbegu za kiume zinashindwa kuingia kwa sababu mayai yako yanakuwa na matatizo na yana uvimbe. Lakini kundi la tatu la wanawake, yani ambao hata utumie letrozole, clomiphene kiaje huwezi kupata mimba, ni kwa mwanamke mwenye maambukizi ya via vya uzazi. Yani mwanamke anakuwa na PID sugu, anakuwa na fangasi sugu. Kwa hiyo tunapoambia muweze kutibu PID na fangasi, msio mnachukulia poa. Unakaa na PID, unakaa na fangasi sugu, ukitegemea kwamba ukitumia clomiphene na hizo zingine utapata ujauzito. Ndugu yangu, huwezi kushika ujauzito hata ukitumia hizo dawa. Kwa hivyo kwako wewe mwanamke ambaye unatumia hizo dawa kwa lengo la kupata ujauzito, lakini upo kwenye makundi ambayo nimeyataja, unatakiwa utibu kwanza chanzo ili uweze kupata ujauzito. Sio unatumia tu dawa ukitegemea kupata ujauzito, lakini upo kwenye haya makundi niliyoyataja.